Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii hivi punde, ili tuendelee kushare mawazo mimi na wewe bana. Tuko hapa na Juma Lokole, Kajala Masanja na Harmonize bana. Baada ya wawili hawa bana kurudiana, Harmonize na Kajala Masanja bana, Juma Lokole, watu wamesema moja kati ya watu wanaoishi maisha magumu kwa sasa ni Juma Lokole, baada ya kudhibitisha kwenye interview moja ya kuzungumza kwamba Kajala hawezi kurudiana na Harmonize, unaona. Lakini hivi hivi sasa tunavyozungumza Kajala na Harmonize bana wamesharudiana na wapo Zanzibar. Baada ya kutoa povu hilo wadau, Juma Lokole bana ameamua kuja kuwajibu kwa kutoa povu na yeye bana. Si unajua Juma Lokole waga sio mzembe kwenye mambo kama hayo bana. Ameamua kuja kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram ujumbe ambao unasema ya kwamba, unaona bana, sasa mnaficha nini? Sasa mnaficha nini? Si mlitongozana wenyewe? Sasa mnaficha nini? Si mlitongozana wenyewe? Aibu zenu wenyewe kwa yaliyotokea. Aibu ni zao wenyewe kwa yaliyotokea nyuma. Ila ka jamani, kuna watu hawana mishipa ya haya. Ka jamani, kuna watu hawana mishipa ya haya. Unaona bana? Lakini akaendelea kwa kusema ya kwamba haya, wapo Zanzibar wanapiga picha. Wapo Zanzibar wanapiga picha. Mkuu wa shughuli kwa kawaambia, mkuu wa shughuli, unamjua mkuu wa shughuli ambaye ni Majizo, kawaambia wasijionyeshe mpaka siku ya tamasha ili waondoke na kijiji. Wasijionyeshe mpaka siku ya tamasha ili waweze kuondoka na kijiji bana. Unaona bana? Aliendelea kwa kusema hivi, bidada anazalilika huku huku. Bidada anazalilika huku. Yani Kajala Masanja anazalilika huku bana. Anatumika kweupe da shule mali kweli. Anatumika da shule mali kweli. Shule ni mali kweli. Lakini akaendelea kwa kusema kwamba njoni TikTok tujimwage na penzi la utu uzima bana. Juma Lokole wa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram bana ameandika ujumbe huo wa kutoa povu kwa watu walikuwa wanazungumza wao sijui nini na nini. Unaona ameamua kuwajibu bana. Watu hao wamerudiana lakini walitongozana wao wenyewe. Sasa wanachoficha ni nini? Wamekubaliana wao wawili. Wanachoficha ni nini? Tokeni mamweke mambo hadharani, tuendelee na maisha mengine. Lakini akaendelea kusema kwamba mkuu wa kitengo bana ameamua wajifiche. Lakini hapa komenti zilikuja zikasema ya kwamba Isma Platnumz, dada wa Diamond Platnumz, alikuja akasema ya kwamba ni wivu tu Juma, huo ni wivu tu. Wivu tu Juma bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Juma leo umekuwa msaliti au basi tu. Juma leo umekuwa msaliti au basi tu. Lakini kwa huyu hapa alikuja akasema ya kwamba ujumbe wake alituma kusema ya kwamba kwani ulitaka awe timu domo? Mbona unaonekana kama ungetaka awe timu domo bana. Kwani ulitaka awe timu domo? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mwali yupo tako juu kama mwendesha bodaboda mwenye rasta. Mwali yuko tako juu kama mwendesha bodaboda mwenye rasta. Lakini huyu hapa undugu umependana bodaboda ya dereva kaka tako moja, ukifikia salama unasali sala ya kifo. Ukifika salama unasali sala ya kifo. Lakini huyu hapa alikuja umepaniki. Umepaniki mwalimu wangu. Umepaniki mwalimu wangu. Tatizo ulijifanya msemaji wa penzi la koko. Ulijifanya msemaji wa penzi la Konde Boy, yani yaoya jeshi. Umepaniki mwalimu wangu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huna haki hata ya kuzungumzia penzi hilo, maana ulituthibitishia kwamba wawili hawa hawawezi kurudiana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba watu walishalala uchi. Watu walishalala uchi. Wewe unayaingilia ukiwa umevaa. Watu walishalala uchi. Wewe unayaingilia ukiwa umevaa nguo. Utaweza kweli? Mapenzi hayaingiliwi. Ona sasa umeumbuka Juma. Watu walishalala uchi. Wewe unaingilia penzi umevaa nguo. Utaweza kweli?
Umeumbuka Juma. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba sasa ule utajiri uliotuambia, sasa yule tajiri uliotuambia, sasa yule tajiri uliotuambia ana mahusiano na KAJALA kaenda wapi Juma? Yule tajiri bana, Juma kaenda wapi? Lo, wamejua kukuvua nguo. Lo, wamejua kukuvua nguo na hujui, sijui uchutame au usimame tu, kijakazi mmoja. Hujui uchutame au uendelee kusimama tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mbona unatapa tapa Juma kama chizi mpya, tulia dawa ikuingie. Juma, mbona unatapa tapa bana, tulia dawa ikuingie. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba KAJALA sio wa kwanza kusamehewa, so it is nothing new here. Wewe Juma, pambana na hali yako. KAJALA sio wa kwanza kusamehe, so it is nothing new here. Wewe Juma, pambana na hali yako bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba inakuuma, huyo kabaki mbwembwe tu. Inakuuma bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Juma, tutaweka wapi sura zetu wa Mbeya? Juma, tutaweka wapi sura zetu wa Mbeya wenzio? Juma, ulituaminisha bana, na sisi tukaendelea kutamba mtaani, hawawezi kurudiana, hawawezi, wakirudiana labda nifanye hiki. Lakini sasa wamerudiana wapi Juma, tutaficha sura zetu jamani? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba na kusalimu kwa katiba ya Jamhuri ya Anko Paula. Na kusalimia kwa jina katiba ya Anko Paula bana, msemaji wa familia vipi tena jamani? Juma, msemaji wa familia vipi tena jamani, rafiki yangu, si ulisema hawarudiani, wewe imekueje? Juma, ulisema hawarudiana, wewe imekueje? Lakini huyu hapa timbwili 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 la Asha degree, unateseka, umepigwa kitu kizito kichwani, ila hii wiki so yako Juma. Juzi umetoka kusalitiwa, leo unaona wamerudiana. Da, wiki sio yako Juma, juzi tu umetoka kusalitia, Leo unaona wamerudiana. Lakini huyu hapa yo, umedhalilika limekushuka shu, umezalilika limekushuka shu. Nilikuambia mapenzi hayaingiliwi. Nilikuambia mapenzi hayaingiliwi, unajiapiza. Nilikwambia mapenzi hayaingiliwi, unajiapiza eti oho. Yenye mamae, umedhalilika mchana kweupe, wivu utakuua na bado utakeleka sana. Ndio kwanza picha limeanza, baba mama, baba mama na watoto wote wako Zanzibar. Huu ndo muda utaibuka upande mpaka utafika makalioni. Unaona bana, umezalilika limekushuka shu. Lakini huyu hapa alikuja akasema oya we Kanya boy, yu wapi umemwambukiza utakayepika sura yako? Lakini huyu hapa sura ya umbea ilivyokuwa haina haya, sura ya umbea ilivyokuwa haina haya, haijui vibaya. Juma, nilikwambia kabisa maneno haya usimalize. Oho, msemaji wa familia, haya vipi wamekutenga? Mjomba ako Paula jamani, aibu naona bana. Unaona mjomba wake ambaye ni Paula bana alikuaminisha ujinga, wamekutenga mwanafamilia wa familia KAJALA, vipi tena? Juma, pokea simu yangu, haya mambo yaache kakaangu. Juma, pokea simu bana za wadau, hayo mambo yaache kama yalivyo bana. Mpenzi msikilizaji, unasikia watu walivyomrukia Juma bana na kuzungumza kuhusu penzi la KAJALA bana, alivyokuja kuwajibu povu lile na kusema wamerudiana wenyewe, vipi tena mimi? Lakini wadau wamekuja na kuzungumza kwamba Walikwambia uachane na hayo mambo, lakini hukutaka kuachana nayo. Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe, lakini kama huja subscribe, naomba subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.